Juma lililopita limekuwa la ushindani hasa huko Ghana kutokana na uchaguzi ambao ulikuwa ukiendelea, ambapo mwishoni mwa juma lililopita Jumapili ushindi ulitangazwa. Ushindi huu umekuja baada ya makamu wa rais Mahamudu Bawumia, mgombea wa chama tawala, kukubali kushindwa rasmi siku ya Jumapili, ambapo wapiga kura walionyesha kutokuridhishwa kwao na namna serikali ilivyoshughulikia uchumi, wakitoa ujumbe wa wazi wa kutaka mabadiliko. John Mahama ambaye aliwahi kuwa rais kutoka Julai 2012 hadi Januari 2017, wakati wa kampeni zake aliahidi kuweka upya nchi kwa kuzingatia mkakati wa kina wa kushughulikia changamoto kubwa za kiuchumi za Ghana. Ahadi zake zilipata mvuto mkubwa hasa kwa vijana waliouona uchaguzi huu kama fursa muhimu ya kuelekeza taifa kutoka kwenye hali ya sasa ya matatizo ya kiuchumi na kuelekea katika mustakabali bora. Mimi hapa studioni ninaungana na mwanahabari mkongwe kutoka idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle kutoka Bonn, Ujerumani, Bi Zainab Aziz, hasa kuliangazia hili na kuchambua zaidi kuhusiana na hotuba hii wakati wa kampeni zake. Na awali kabisa, Bi Zainab Aziz, Rais Mahama ameeleza mpango wake wa kuunda ajira kwa vijana kupitia sera ya uchumi wa saa 24 na programu ya maendeleo ya haraka ya mauzo ya nje. Je, mpango huu una uwezekano wa kutatua changamoto za ukosefu wa ajira nchini Ghana kwa muda mfupi na kwa muda mrefu? Na je, ni changamoto zipi ambazo zinaweza kujitokeza katika utekelezaji wake wa hii sera yake?
Kwa hakika kuunda sera ya uchumi wa saa 24 kwa nchi yoyote ni hatua nzuri, lakini inabidi kuliangalia swala hilo katika misingi ya kiuchumi kwa jumla, kwa sababu uchumi wa saa 24 pia utategemea na hatua zitakazochukuliwa ili kuleta ustawi, na ustawi ndio utakaowezesha kutengwa kwa ajira zaidi, na hasa miongoni mwa vijana. Kuwepo kwa ajira maana yake ni kuwapa wananchi uwezo wa kufanya manunuzi, na ni hatua ambayo itaimarisha sekta ya biashara ndani ya nchi. Na kuhusu mauzo ya nje, inabidi kuangalia uwezo wa Ghana katika kuuza bidhaa zake kuu ambazo ni madini na kakao. Kwa hivyo uchumi wa saa 24 utawezesha wazalishaji kufanya kazi usiku na mchana, jambo ambalo litaleta matokeo chanya kutokana na uzalishaji wa kiwango kikubwa. Sasa changamoto zitakazoweza kujitokeza ni katika uuzaji wa bidhaa nje ambao mara zote unategemea yanayotokea kwenye soko la dunia, kwa sababu mara kwa mara kunakuwa na ugeugeu katika bei za bidhaa.
Lakini pia tumeona rais ameahidi kurejesha leseni za benki zilizochukuliwa bila haki ili kuongeza ajira na kuimarisha uchumi. Je, hatua hii inaweza kuwa na athari gani kwa mfumo wa kifedha wa Ghana? Inamaanisha nini kwa wawekezaji wa ndani na wa kimataifa pia?
Iwapo serikali ya Bwana John Mahama itafaulu kurejesha leseni za benki zilizofutwa kinyume cha sheria, huo utakuwa mchango mkubwa katika kuimarisha sekta ya benki. Kama tunavyofahamu, bila sekta imara ya benki, miamala ya kibiashara inaweza kuathirika vibaya mno, kwa sababu sekta ya mabenki ndiyo injini ya miamala ya kibiashara, na bila shaka benki zilizonyang'anywa leseni zitawarudisha wafanyakazi wake kwenye ajira. Athari itakayotokea ni chanya bila shaka, kwa sababu mabenki yakiwa yanafanya kazi kwa ufanisi, itawezekana kwa wafanyabiashara zaidi wa Ghana kukopa na kuwekeza. Na pia tukumbuke kwamba uchumi imara wa nchi unawavutia wawekezaji kutoka nje.
Rais ameikosoa serikali ya awali kwa kushindwa kudhibiti mfumuko wa bei na kudhoofisha akiba za wananchi. Je, ni hatua gani za haraka zinazohitajika ili kudhibiti mfumuko wa bei na kurejesha imani ya wananchi katika uchumi wa Ghana?
Kinachotakiwa ni kuchukua hatua za haraka kuimarisha uchumi wa Ghana, na hasa baada ya nchi hiyo kupatiwa fedha na shirika la kimataifa la fedha IMF kiasi cha dola bilioni 3 za Kimarekani za kuisaidia nchi hiyo kujiweka sawa baada ya kukabiliwa na kushindwa kulipa madeni na sarafu yake kupunguzwa thamani.
Sawia na hayo, Mahama ameahidi kuwawajibisha wahusika wa ufisadi kutoka serikali iliyopita. Je, ahadi hii inaweza kuimarisha uaminifu wa umma kwa serikali yake au kuna hatari ya hatua hizi kufasiriwa kama kisasi cha kisiasa?
Kama kweli Mahama anadhamiria kukabiliana na ufisadi, basi inabidi achukue hatua, na mojawapo ni aliyoitaja mwenyewe kwamba ataunda idara mpya itakayodhibiti manunuzi ya serikali yatakayozidi dola milioni 5. Lakini pia ili isitafsiriwe kuwa analipiza kisasi, basi anahitajika kuziwajibisha pande zote bila kuogopa. Hapo bila shaka imani kwa wananchi itarudi na maendeleo yataonekana Ghana.
Naam, asante sana. Lakini pia ametangaza nia ya kurekebisha katiba ya mwaka 1992 ili kuimarisha demokrasia na kuongeza uwajibikaji wa viongozi wa mitaa. Je, mabadiliko haya yanaweza kufanikisha lengo lake la kuimarisha taasisi za serikali na kuleta maendeleo endelevu ama kunaweza kuwa na upinzani kutoka kwa wadau wa kisiasa?
Katiba nzuri ni msingi wa demokrasia katika taifa lolote lile duniani, lakini muhimu ni kutekelezwa hiyo katiba. Tusisahau kuwa upinzani vile vile una sehemu yake katika kutoa mchango kwenye maendeleo ya nchi, sio kwa Ghana tu, bali kwa nchi zote. Kwa hivyo malalamiko ya hapa na pale hayakosekani katika rubaa za kisiasa. Ni muhimu watu au ni muhimu kwa serikali kuyatilia maanani malalamiko na kuyafanyia kazi.
Na Bi Zainab Aziz, pasina shaka ningependa kufahamu pia kabla ya kuhitimisha, kutokana na hotuba hii iliyoibua hisia na kuonesha mwanga kwa wananchi wa Ghana na hata kupelekea kupewa ridhaa hii ya kuiongoza tena Ghana, ni kipi cha kujifunza kwa wanasiasa ama wagombea wajao katika uchaguzi mkuu hasa hapa nchini Tanzania kwa mwaka 2025?
Kwanza tukumbuke kwamba Ghana ni nchi mojawapo yenye historia ya maendeleo na pia ni nchi ya kwanza kusini mwa jangwa la Sahara kujipatia uhuru mnamo mwaka 1957 na imepitia misukosuko mingi kama hata ya kuwa chini ya tawala za kijeshi. Kwa hiyo Ghana ina mazingira yake ya kipekee, wakati Tanzania imeendelea kuwa na utulivu wa kisiasa. Kwa hivyo kikubwa cha kujifunza kwa Tanzania ni kwamba siasa sio ugomvi, kwa maana kwamba baada ya uchaguzi maisha yanaendelea. Hivyo basi wanasiasa wazingatie kuwa jambo muhimu ni lile la kukubali matokeo ya uchaguzi. Tumeona kwamba nchini Ghana serikali iliyokuwa kwenye madaraka imeshindwa kwenye uchaguzi na wakakubali matokeo. Kwa hivyo iwe hivyo kwa nchi nyingine yoyote, kuepusha vurugu na ghasia zisizo na msingi.
Nam, shukrani sana Bi Zainab Aziz kwa nafasi yako kuketi nasi hapa Radio Kwizera katika uchambuzi kuliangazia hili, hasa hotuba ya rais mpya wa Ghana wakati wa kampeni zake.